Kuna taarifa nyingine wakati tukatoka hapa ilikuwa ikisambaa sana toka juzi, lakini jeshi la polisi jana wamethibitisha ya wale walinzi wa Kimasai waliomuua bosi wao ambao ni raia wa China, Mabibo pale, na kutoweka na shilingi milioni 10.
Mabibo hiyo.
Walinzi wa Kimasai.
Sasa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limethibitisha na limesema linachunguza tukio la walinzi wa Kimasai kudaiwa kumshambulia kwa kumkata na kitu chenye ncha kali mguuni pamoja na kichwani raia wa China hadi kusababisha kifo chake. Huyo raia wa China alikuwa na kiwanda pale Mabibo. Taarifa zinaeleza kuwa raia huyo wa China aliyetambulika kwa jina la Bao Zhang Ji ana miaka 50, mmiliki wa kiwanda cha kuchakata chupa kiitwacho XIL Li, ameonekana akiwa na majeraha makubwa kichwani na mguuni, jambo lililodhaniwa kusababisha kifo chake, na kwamba baada ya hapo walinzi hao walitokomea kusikojulikana wakiwa na begi lenye fedha taslim shilingi milioni 10. Kwa mujibu wa taarifa hii ya jeshi la polisi, marehemu huyo alishambuliwa na walinzi katika eneo lake binafsi la kiwanda chake hicho Mei 16 saa 2 usiku katika eneo la Mabibo, Ubungo, Dar es Salaam. Hata hivyo, chanzo cha tukio hilo hakijabainika hadi sasa, licha ya kwamba jeshi la polisi limeeleza kuwa linaendelea kufanya uchunguzi ili kubaini undani wa tukio hilo. Sasa hapo kwa sababu ameshaondoka na begi la milioni 10, sisi watu wa masuala ya uchunguzi tunakuwa tumerahisishiwa kazi. Kwa nini ulichukua na begi?
Kwamba
Maanake wewe sasa ulikuwa umedhamiria kuiba.
Kuna umedhamiria kuiba, kuchukua mali ya mtu kwa nguvu,
ili
Chukua mali ya mtu kwa nguvu, unyang'anyi,
unyang'anyi kwa kutumia silaha.
kwa kutumia silaha.
kutumia silaha na kuua.
Yaani mambo mengi mjomba hapo.
Unatoka hiyo mjomba,
Mbona makosa kama nane hapa?
unatoka hiyo.
Makosa kama nane.
Mjomba hapo mambo yanakuwa mengi. Hebu iangalie kwamba ukitafuta unaipata.
Ero unatoka.
Kuna hivi kuna jamaa wakati story inaanza hii unataka kuisoma hapo. Jua mimi wanapenda pia kuangalia comments na nini hivyo. Jamaa sasa jamaa alivyofanana hivi. Tunapataje sasa na nini? Nikamwambia sikiliza. Jeshi la polisi linafanya kazi yake.
Fanya kazi yake bana.
Jeshi la polisi linafanya kazi yake.
Nafanya kazi yake.
Na Ero wako na milioni 10 kwa begi. Unaenda kununua nini? Sime. Kuna Ero tunaamini hawana matumizi mengi wale. Au mimi ndo sielewi.
Ngoja kwanza mjomba. Ngoja.
Na Ero na milioni 10 sasa hivi. Sijai kuwakuta kwenye maeneo ya bata. Wakuti
Ukikuta kwenye maeneo ya bata ujue wako kwenye ulinzi kule.
yaani hujawahi kuingia zile sehemu za vibango vile, ukaona kibango kinakuja kinasema nani Moleli, huwezi kuona.
Ukakuta jamaa kapiga nani afu yuko kibango.
Sasa wale milioni 10 wanaenda kutumia wapi? Hao walikuwa hawajui kama kuna hela kwenye begi. Hii mjomba fresh.
Mjomba, sasa si katika pita pita bwana mtandaoni tumekutana nayo.
Haya, mengine yanayoendelea kwenye mitandao.
Wewe kwanza. Mpaka umenitisha.
Bwana, kuna kauli ambayo pia tunazungumza pia na yaliyopo mitandaoni, yanayotokea mitandaoni.
Shida nini kwani? Si mambo yaliyotokea mtandaoni.
Yule alivyosema fresh jua mambo ya Kimasai.
Sio Kimasai.
Sio hiyo tushamaliza nayo.
Hiyo tushamaliza. Kwa hiyo Kimasai kwanza tushamaliza nayo.
Kuna Yero hapo kwenye msako, watakamatwa.
Sawa, twende twende.
Jeshi la polisi, uchunguzi unaendelea,
Hii
Tuondoke, tuondoke.
watakamatwa.
jeshi la polisi imesema linafanya uchunguzi na linawatafuta.
Linafanya uchunguzi na linawatafuta. Wana begi lenye milioni 10.
Ehe, uelewa vizuri. Lakini sasa hiyo tumeshamaliza maana yake.
Kwa ile fresh sasa.
Nyingine. Ila sasa kuna jamaa anasema hawa jamaa walivyofanana hivi.
Tawapataje?
Sasa hii mjomba, hii nyingine si kwenye mitandao huko.
Ndiyo bana, hii ni kauli ya mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa CCM Mary Chatanda.
Kwamba
Kwamba bana yeye anasema angekuwa rais angefanya hili hapo. Angekuwa rais.
hiyo tumekutana nao kwenye mitandao.
Underline neno ange.
Angekuwa rais?
Angekuwa rais.
Si tusimsemee.
Mliona, inawezekana nyinyi huku haikuwapitia, labda huku Migoli, lakini maeneo waliofikiwa kwenye uchaguzi ule wa tarehe 29 hawana hamu. Hicho kilichotokea, hawana hamu. Hatufurahii, lakini tunasikitika kwa sababu wako ndugu zetu ambao walipoteza maisha kutokana na watu wachache ambao waliandaa mipango na mikakati yao ya kuiharibu Tanzania. Matokeo yake watu Wakapata madhara makubwa. Chama chetu kikapata madhara, baadhi ya majengo yalichomwa moto, baadhi ya vyombo na vitu vya watu binafsi vilichomwa moto, baadhi ya vitu vya serikali vilichomwa moto. Hasa ukiangalia hiyo ni siasa ya aina gani? Ni siasa ya aina gani? Hatujazoea siasa za namna hiyo, wango kweli? Hatujazoea sisi. Tumezoea kila mmoja anaeleza jambo lake hapo, mkimaliza mnapiga kura mnaondoka. Aliyepatikana hewala tunasubiriana tena miaka 5. Lakini wenzetu hawa wanaotumika huko nje wanataka kutuharibia taifa letu, tuwakatae. Haya tunayozungumza hapa kwamba tumchague Mtatifikolo, kama hakuna amani uchaguzi utakuwepo? Maana nimeshawasikia eti wanasema wao wanataka kufanya maandamano kwa ajili ya kumtoa Tundu Lissu. Unajua unaweza ukawa mjinga kwenda kurudi sio mjinga tena. Mimi nasema nchi hii mimi ningekabidhiwa hata dakika moja tu. Yaani angenikabidhi Mama Samia asema kaa hapa dakika moja. Sijui kama wale watu wangekuwepo.
Ingekuwa Ingekuwa
Kina nani? Kina nani?
Sisi moye.
Ingekuwa
Wamemkuta ndugu yetu mpendwa Dr. Samia mpole, mnyenyekevu.
Hata dakika moja.
Sasa hii Kabla hatujaimba mjomba, hii ni moja ya kitu ambacho kina trend kwenye mitandao kama unapita, hasa Facebook.
Ningepewa hata dakika moja. Ndio, inapita sana.
Nimeona pia hata viongozi kadhaa hivi wakichambua hiyo kauli vile vile.
Ningewamaliza.
Hiyo ya kwamba ningepewa dakika moja.
Kina nani ndo Hajasema hapo. Hata yeye mwenyewe hajasema.
Yeye mwenyewe hajasema.
Ingekuwa rais hata dakika moja.
Ningepewa dakika moja.
Ningepewa dakika moja. Ningelimia meno.
Kwa mfano mjomba, ungepewa dakika.
Kwa mfano wewe ukipewa dakika moja uwe mtangazaji hapa.
Uwe mtangazaji kutoka kwenye uchambuzi huko.
Utafanya nini? Utafanya nini ambacho kitafanya watu washangae?
Hautarudi tena unaicho.
Ungepewa?
Mimi ningekaa hapo. Usingerudi tena
Usingerudi tena.
Exaudi.
Basi, sio ukataa.
Bwana, sisi tuondoke hapa. Sisi tuondoke.
Tuondoke.
Na, lakini tumalize na hili bana, na hili tulizungumza kwa utuo mkubwa kabisa.
Lipi?
Bana, rafiki yetu, ndugu yetu Abel Kilumbu na EATV bana, tupo kwenye tuzo.
Sana.
Ndio, tupo kwenye kinyang'anyiro.
Mimi niwaambie tu kuwepo kwenye tuzo tumeshashinda.
Tayari.
Hii tunakwenda kuchukua tuzo za EJAT, EATV
Hii ya kwetu.
Abel Kilumbu.
inawakilishwa bana Abel Kilumbu.
Abel Kilumbu ni moja ya vijana ambao wana uwezo mkubwa sana kama ukimwangalia kimkakati.
Kimkakati. Ukimtazama juu juu huwezi kuona.
Huwezi kuona.
Ukimtazama
Kimkakati.
Abel Kilumbu ni moja ya vijana ambao wana uwezo mkubwa, wana exposure kubwa.
Safi. Yupo kwenye tuzo za EJAT na zimetangazwa jana, zitatolewa nadhani mwisho wa mwezi huu.
Nafikiri ni Jumaa ijayo.
EATV tukiwakilishwa, EATV tukiwakilishwa, tukiwa kwenye kipengele hicho cha mwandishi bora ambaye Abel Kilumbu ametajwa pale.
Amefanya kazi kubwa sana.
Kwa hiyo sisi tunampongeza.
Ndio.
Usisahau, amefanya kazi kubwa sana.
Alikuwa mwenzetu hapa. Na ni mwenzetu pia.
Usisahau amefanya kazi kubwa sana.
Kubwa mno. Ndio maana akachaguliwa. Yaani kuchaguliwa maana yake tayari ni kazi kubwa umefanya.
Naweka emphasize.
Rudia tena, amefanya?
Naweka msisitizo.
Amefanya Kubwa mno.
Amefanya kazi kubwa na bora.
Sisi tumpongeze kwa kweli. Rafiki yetu, ndugu yetu alikuwa hapa na ataendelea kuwepo hapa.
Kipindi cha asubuhi.
Kipindi atakuwepo hapa.
Atakuwepo. Atarudi hapa.
Tunamshukuru. Mambo ya usajili haya.
Sisi tupo hapa.
Mbona jamaa leo kang'ang'ania sana ili neno sisi tupo hapa.
Namuelewa.
Unamuelewa?
Namuelewa. Sisi tutarudi kwa ajili ya lenzi bwana.
88.1.
Vipo kwa kiasi kidogo sana, inategemea na aina gani ya madai ambayo wewe unadai.
Sababu mambo yanaenda chap kwa chap saizi.
Mambo ni haraka. Mimi najua madai niko hapa, ninahakikishia mimi kwamba
Mambo yako chap kwa chap.
Hakuna haja ya kusita kwa sababu bima ni muhimu sana. Na sisi, mimi natamani sana kila Mtanzania awe mkubwa awe mdogo awe na bima. Kwa sababu ya umuhimu wa bima ni nini?
Twenzetu sokoni.
Tuko na kijana mpya mpya kabisa kwenye game ya Singeli Tanzania.
Kijana ambaye najua taarifa zake unazo, anaitwa Form 7. Form 7. Oya. Sema naona hapa.
Tayari wewe. Sema nao, sema nao. International King Logo anaitwa Richi Msafi. Sema nao, sema nao, sema nao.
Mama, tuliishi kwa malengo mimi na wewe, na nikakuonyesha upendo ili unielewe. Kipi ulitaka ukakosa, sema wewe, mpaka umeamua kuondoka. Tuliishi kwa malengo mimi na wewe, na nikakuonyesha upendo ili unielewe. Kipi ulitaka ukakosa, sema wewe, mpaka umeamua kuondoka. Ulipata mali kwa tamaa ukachuna mavuno, zipoisha ukanikimbia. Mapenzi kamari, ndo maana umenipona umeenda mbele.
Ndugu zangu, kama rais halali, wewe usingizi unautoa wapi?
Tunajua una pilika pilika nyingi sasa.
Mtindo ambao unabakia hauondoki, tunaita timeless, ni ule ambao mtu mwenyewe kugundua kitu gani kina uwezo wa kumpendeza vizuri zaidi na akavaa leo, kesho, kesho kutwa na ikawa iko pale pale.
Sasa hii inakuja kwenu nyinyi kwa sababu tayari tumweke huyo ni msanii. Sasa wewe ambaye unakuja sasa na brandi yako, unazingatia nini kwamba bwana hiki napeleka nataka kiwe timeless, au hata kama kitakaa kwa muda lakini kikae walau kwa muda mrefu kidogo? Huwa mnazingatia vitu gani mnapofanya designing ya mavazi?
Cha kwanza tunaangalia matumizi, kwamba hii nguo ambayo tuna design itaenda kutumika kwenye kitu cha aina gani, labda ni kwa ajili ya maonyesho tu, au labda hii nguo inatakiwa itumike kwenye matumizi ya kila siku au kwenye matumizi gani. Kwa cha kwanza tunaangalia matumizi na mtumiaji wa ile nguo atakuwa ni mlengo gani. Kwa mfano si mwaka jana kuna design mpya ambayo tuliitoa ambayo kidogo sio popular sana, tuliipa jina ya 55 collection ambayo ilikuwa ni kama jaketi fulani hivi ambalo lile jacket halipo serious sana kama suti ambalo mtu anaweza kalivaa casual. Unaweza ukavalia hata jeans, unaweza ukavalia suruali ya kitambaa, unaweza ukavaa yenyewe hiyo jacket na suruali yake kwa chini. Kwa hiyo ile tuliitoa tukaidesign ni kwa ajili ya corporate au mtu ambaye labda niseme anataka aende kwenye party fulani lakini iko serious kidogo, sio ile party ambayo mtu unaenda unacheza sana nini na nini, no, labda kama office party hivi unaweza ukarudi nyumbani ukaweka hiyo jacket ukawa unaenda huko. Kwa hiyo kwenye kuandaa nguo tunaangalia matumizi sana ya ile nguo inakuwaje.
Tunajua una pilika pilika nyingi sasa.
Bima kuna ziko za aina mbili nimwambia, kuna hizi za conventional insurance na kuna za sharia compliant.
Yes.
Sawa. Hizi za conventional ukikatia bima ni mkataba unaokulinda janga likitokea. Lisipotokea hautarejeshewa chochote.
Conventional.
Hiyo ni conventional. Lakini hizi ndio maana kwenye Uislamu tunasema kwamba hizi bima ni haramu, ni kama kamari. Hasa kwenye sharia compliance yenyewe iko tofauti. Yani yenyewe kwamba ikitokea umekata bima yako ya vitu vyako vya thamani ya milioni 200, ikitokea haujapata janga, basi kuna kiasi kidogo cha pesa kinarudishwa tena kwako.
Okay.
Sawa, sio chote, kwa sababu bima tunasema kwamba ni watu wengi wanachangia kwenye mfuko mmoja kwa ajili ya kumrejesha mtu au watu ikitokea majanga.
Majanga.
Yes.
Kwa hiyo kama wewe hukudai kabisa ndani ya mwaka kwenye sharia compliant insurance Kuna kiasi kidogo unarejeshewa bana.
utapata kiasi kidogo.
Tulitumia kiasi chako kidogo kuwarejesha watu wengine ambao walipata majanga, lakini sasa na wewe pia hatujakusahau, kuna kiasi chako kidogo hiki hapo unaweza ukakitumia kwa ajili ya bima ya mwaka unaofuata au kama ukichukua, inategemeana na kampuni ya bima ya Takaful.
Yeye imekaa vizuri sana.
Dakika ni 35 baada ya saa 12 kamili za asubuhi. Asante sana kwa wale ambao tumeendelea kuwa pamoja na shukrani sana kwa kutoa time yako bana kuwa na sisi. Sisi tunakushukuru sana kwa muda wako. Sisi tumerejea hapa kwa ajili ya Lenzi. Hakikisha pia unaendelea kuandika ujumbe wako, kuchagiza chagiza kupitia 0683 80 29 66, 0683 80 29 66, tukiwa tunaendeleza mjadala wetu tuliouanza Jumatatu jana, tukaendelea nao na leo tunaendelea nao kuhusiana na lenzi ile ambayo tunayo, tukitazama swala la changamoto ya ajira, tukijikita hasa kwa vijana ambao tutumie neno wasomi. Tutumie neno vijana wasomi.
Yeah.
Vijana ambao wana
Tumezungumza sema ambao hawana changamoto tu ya ajira kwa wale ambao wamepitia kwenye elimu rasmi hizi na au pata elimu ambazo wanatamani sasa baada ya elimu wakapate michongo rasmi.
changamoto
Nini kimekuwa changamoto? Tumezungumza hapa, tumekuwa tukizungumza jana. Nashukuru sana watu wengi waliopiga simu. Nitumie neno gani ambalo litakuwa limewapongeza? Matured.
Wana ukomavu.
Watu wanashauri. Hakuna sababu. Kauli moja anasema dunia sasa haihitaji, hivi ni wewe ulisema ama ni Chakupewa alisema jana hapo kwamba dunia sasa haihitaji watu wa kulalamika tena, nataka watu wa kutoa majibu. Nataka ukipewa nafasi ya kuelezea tatizo lolote usilielezee afu uliache, kwa sababu huna unayemwachia wewe, ndio unatakiwa useme tufanyeje.
Sure.
Kwa hiyo hata simu zilikuwa zinapigwa jana hapa zilikuwa zinaeleza changamoto, lakini zilikuwa na majibu. Leo nitapokea simu za watu kadhaa ambao nitatamani watu ambao wamepitia kwenye mifumo rasmi ya elimu, lakini wanachofanya sio walichosoma.
Ndio.
Chungu labda au fulani kasoma uhandisi wa majengo, mku mtaani amefika amegundua bana content creation inalipa, amekuwa mtengeneza maudhui. Au labda amesomea labda uandishi wa habari, amekaa kaa amegundua ufugaji wa nguruwe dili, ameachana ameenda kuwa mfugaji wa nguruwe, mfugaji wa kuku.
Au mfugaji wa kuku.
Yote hayo tunajaribu kuyaangazia ili pia tutoe picha halisi ya tunachokizungumza. Tunazungumza changamoto ya ajira tukiwa na maana ya hatumlaumu mtu, tunafahamu jitihada kubwa zinazofanyika.
Ndio.
Utakuja kuwasikia kesho na kesho kutwa hapa mamlaka zikizungumza changamoto hii, viongozi mbalimbali wa bunge tumezungumza nao wakielezea hali ilivyo, wanavyoshirikiana, wanavyotafuta vijana, mambo yanayoendelea majimboni kwao na nini, lakini pia kusikiliza waziri anasemaje.
Safi.
Lakini yote kwa yote ni kujaribu kutafuta njia ya vijana kupenya kwenye kutafuta maisha.
Tafuta maisha kabisa.
Leo tutawasikia vijana wenzetu kutokea pale Rukwa, ambao wenyewe wako wawili hawa. Mmoja ni msomi mwalimu, lakini yeye amejiajiri usafirishaji kwa kutumia bodaboda, bajaji.
Ndio.
Mwingine ni afisa maendeleo. Afisa maendeleo huyu yeye pia amesema michongo haijakaa vizuri tangu amemaliza chuo. Kwa hiyo atatusimulia hapa mchongo wake, lakini kwa sasa anasema anafanya michongo mingine, nitakuja kuieleza hapa. Lengo letu ni kusikia shuhuda. Jana nilisema leo tutasikia shuhuda za vijana ambao wamepitia mifumo ya elimu na nini ambacho wanakutana nacho, lakini pia wanashauri nini kifanyike ili tuweze kutoka hapa. Lengo hawalaumu mtu, hawaelezi kwamba kuna mtu kanifelisha.
Yeah. Ndio.
Wenyewe wanachoeleza ni kwamba nini kinaweza kufanyika, sababu tunakiri kweli changamoto ya ajira sio Tanzania, duniani kote, na sio changamoto sababu kama mpo wengi mliosoma afu hamna ajira, ukifikiri kinyume nyume kama unavyofikirigi wewe, utagundua kwamba ni mafanikio kwenye swala la kufanikiwa kuwapa watu wengi elimu.
Dunia nzima.
Kwa hiyo changamoto ya kupata ajira inaanza kuwa sasa ni jambo la kufanyia kazi lingine.
Yeah.
Nimefikiri vizuri?
Yeah, unajitahidi.
Nimefikiri kinyume nyume.
Unajitahidi.
Kijana wa kwanza huyu hapa, tumsikilize. Tukirudi tutamsikiliza mwingine. Kama upo YouTube utakuwa unawaona live kupitia pale, na wewe pia unaweza ukatia comment yako, na nitapokea simu baadaye kupitia 0653 23 13 52.
Tatizo la ukosefu wa ajira, sijajua ni mipango gani wanaokuwa nayo serikali, kwa sababu mwanzoni au niseme hapo nyuma kidogo ilikuwa mtu ukishamaliza tu chuo kikuu au chuo cha kati automatically tu unabakia unasubiria kituo baada ya muda fulani. Mfano mimi huu mwaka wa 6 niko mtaani napambana mwenyewe,
Na una level gani ya elimu?
nina level ya bachelor degree. Professionally mimi ni mwalimu.